Leo April 11 mwaka 2020, mtazamaji wa KIDANISTARS, karibu tupate kutazama kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti la Champion limeandika Yanga kuminoga, GSM wasaini mkataba mwingine mpya, Yanga washindwa wenyewe ubingwa msimu ujao. Waarabu wamfuata Mwalinga na Mbelgiji afunguka, ajibu mkali kuliko Morrison ila mvivu tu. Habari inasomeka hiyo pia. Beki Mtibwa Sugar ajipeleka Simba, habari inasomeka katika gazeti hili la Champion. Tuliache gazeti la Champion, tugeukia kunako gazeti la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa mbele limeandika Simba na Yanga kitanuka kwa huyu jamaa, Yanga wapania kulipa kisasi cha Luis, habari inasomeka hiyo. Ndani utasoma msome Edo na Kashasha, lakini dili za Ole Ateta njia panda, Krasi ampa mzuka Mwakinyo, habari pia inasomeka hiyo. Watano wapya Simba wanashtua, habari pia ipo katika gazeti hili la Mwanaspoti. Mwanaspoti kimataifa limeandika kiboko yao Sheila Ian Wright wataja makocha bora muda wote ligi kuu England. Lakini katika tetesi za mastaa majuu msijisumbue, Rivaldo kasema Messi Barcelona ndo kafika, habari utaisoma katika ukurasa wa 5. Tuliache gazeti la Mwanaspoti tugeukia kunako gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa mbele limeandika ujumbe wa corona watawala ibada za Pasaka, viongozi wa dini waeleza mambo ya kuzingatia kupambana na ugonjwa huo. Rais Magufuli aeleza sababu za kutowazuia watu kutoka ndani ya nyumba zao wala kufunga mipaka. Kariakoo yafurika, wafanyabiashara wasema lazima maisha yaendelee. Na sasa kilio cha uchaguzi huru, vyama vyaitaka TAKUKURU, polisi mezani, ukurasa wa 23 gazeti la Mwananchi. Starehe King Kibazari katika vita dhidi ya corona, habari katika ukurasa wa 13. Katika ukurasa wa Mwananchi michezo umeandika Karia hatima ligi kuu iko serikalini, mzozo wa kocha wa Olympic wafikia patamu, habari pia inasomeka hiyo katika gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele limeandika makanisa yafanya mabadiliko Pasaka ni ya ibada, lengo ni kufuata mwongozo kuepuka maambukizi corona. Habari unaendelea kuisoma katika ukurasa wa pili. CAG abaini kasi kubwa ya uvamizi mgodi wa Tanzanite, habari katika ukurasa wa 5. 7 wapya wathibitishwa kuwa na virusi vya corona, habari katika ukurasa wa 3. Diwani jela miaka 20 kwa kuhujumu uchumi milioni 4, habari pia inasomeka. Tugeukie kunako Nipashe michezo limeandika silaha mpya kutua Yanga, ni mshambuliaji hatari kutoka UD Songo ya Msumbiji ambaye anatajwa Kasim Ayota Simba ya 2003. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa mbele limeandika wengine wawili wafa kwa corona, ni wanaume wakazi wa Dar es Salaam. Mmoja alijulikana Jumatano wiki hii, mwingine taarifa zake ziliripotiwa jana baada ya kufariki. Wagonjwa wapya 7 waongezeka, yumo wa miaka 24. Daktari Uingereza asema kuna ushahidi mwingi corona inaweza kusababisha madhara muda mrefu ya figo. Habari katika ukurasa wa 4. Askofu Dr. Shoo Bagonza wamlilia Askofu Mushemba, habari katika ukurasa wa 4. Lakini adaiwa kumkata mumewe korodani baada ya kumnyima shilingi 10,000 ya matumizi. Habari unaisoma katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Mtanzania. Mtanzania michezo limeandika likizo ya corona ya mchosha Boko, corona yachelewesha mchakato mabadiliko Yanga, habari pia imeandikwa hiyo. Lakini mke wa Ruben apata corona, habari katika ukurasa wa 23. Na mtazamaji wa KIDANISTARS, hizo ndo kurasa za mbele ambazo tumekukusanyia leo. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama KIDANISTARS.